Sema hivi, ndugu zangu ni maaskari, hamniambii kitu. Huyu hapa, huyu.
Yuko wapi?
Huyu.
Amemweka ndani huyu.
Huyu. Wewe mama yangu tusipokuhamisha niite wa kike. Ningekuwa sheria na kupasua. Mniambii kitu. Na mimi ndio nimemsaidia mjukuu wake alipogongwa akafa. Tukamtafuta mtu mpaka tukampata. Lakini baadaye akanigeuzia kesi kwamba mimi ile pikipiki ndio nimeitorosha. Mzee, nina machungu, lakini Mungu wa mbinguni utateseka mpaka unakufa.
Anasumbua kutongoza mjukuu wangu ambaye ni mwanafunzi wa shule form 3. Sasa leo ameulizwa.
Ukweli ni kwamba huyu binti ambaye anaitwa Angel hatembei na Omari. Mama wa binti ndo anayetembea na Omari. Na tunaifahamu jamani wa mama na wananchi, lakini kutokana na chokochoko za hii familia ili kutengenezea Omari kesi, watasema anatembea na mwanafunzi.
Mtangazaji, mimi sina chochote cha kuongea kwa sababu wananchi, kumbuka, ukiwa mmoja na una watu 100 huwezi ongea chochote.
Kilichomnusuru kaingia ndani kujificha, lakini la sivyo Kusaga angeingia hapa, angekuja hapa angeuawa.
Hata kutunyanyasa, unatunyanyasa sana. Yaani wewe.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Hapa ni majira saa 5 kama dakika 23 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tumekuja kuripoti moja ya tukio ambalo limejitokeza hapa la kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Omari. Amepigwa na nyundo ya kichwa na kile ambacho kinaweza kwamba ni mtoto wa balozi kutokana na kutuhumiwa kwamba anatembea na mjukuu wa balozi. Lakini kikubwa zaidi kinachoelezwa ni kwamba kijana huyo anayefahamika kwa jina la John amekuwa mara kwa mara akitenda matukio mtaani hapa na hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa dhidi ya kijana huyo kwa sababu baba yake ni balozi katika eneo hili, na balozi pia amekuwa akisema kwamba yeye hakuna mtu wa kumgusa kwa sababu anajuana na baadhi ya viongozi wa juu. Lakini pamoja na hayo, wananchi wamekasirishwa na kitendo hicho baada ya kijana John kumpiga Omari na nyundo ya kichwa. Huduma ya kwanza ikatolewa kwa Omari, akakimbizwa hospitali, lakini wananchi wakaizingira nyumba ya balozi ili kuanza kuchukua hatua. Lakini kijana huyo John akajifungia ndani ili kujitetea na kujinusuru na mkono wa wananchi. Kilichofanyika ni kwamba polisi wakapigiwa simu na wakafika eneo hili kwa ajili ya kumchukua John, na sasa hivi wamemchukua, wamempeleka katika kituo cha polisi cha Murieti kwa ajili ya hatua nyingine. Lakini tumezungumza na wananchi wakieleza kwamba balozi huyu kwa sasa hafai katika eneo hili kwa sababu amekuwa ni kama shubiri na amekuwa mara kwa mara akiwaumiza wananchi kutokana na nafasi yake ambayo anaitumikia. Zaidi sana tumezungumza na wananchi.
Tunaomba ukweli na ukweli tuweke huru. Tunaweka mambo wazi. Anatembea na mama wa binti ambao wanamsingizia, wasimsingizie mtoto. Naombeni, naombeni. Naombeni. Naomba niongee ukweli jamani na tusikilizane.
Ongea ukweli.
Ukweli ni kwamba huyu binti ambaye anaitwa Angel hatembei na Omari. Mama wa binti ndo anayetembea na Omari. Na tunaifahamu jamani wa mama na wananchi, lakini kutokana na chokochoko za hii familia ili kutengenezea Omari kesi, watasema anatembea na mwanafunzi, na walimuonya asitembee na binti yao. So mwanafunzi yule mwanafunzi atembei na Omari, hiyo iko wazi. Na wameshazoea kufanya matukio. Iko hivi, huyo Angel ni mjukuu wa mzee Msukuma ambao ndo balozi. Angel ana mama yake ambao mama yake ndo anatembea na Omari. Kwa hiyo wao kutengeneza kesi Omari akamatwe, ni inasemekana anatembea na mwanafunzi. Ila hii familia imeshazoea kutengenezea wananchi kesi. Walishampiga mtoto wa dadangu mimi, wakampiga wakajua amekufa, wakamtupa kwenye giza pale wakijua amekufa. Tunakuja kuitwa, tunarudi kiupendo. Majirani zetu tunaomba tuzungumze, tujue imekuwaje mtoto atibiwe. Walichojibu, ule mama alikuja amevaa chupi na taiti na kanga, alituvulia Akatuambia na mtufanyi kitu chochote. Wamasai amnifanyi kitu chochote. Tukasema tunamtibu mwenetu tumalize. Leo tena wamerudia hiyo kauli. Kijana alivyokuja hapa, mimi nimefika hapa kwenye hii tukio, nimekuta wameshapigana. Kijana akamwambia babake, ondoa upumbavu, Wamasai watakwambia nini? Na yeye akaondoka hivi, ndo tukachukia. Kwani kila siku Wamasai tutukanwe? Hatupendi. Tuko hapa kwa sababu huyo kijana tunataka aje hapa, aje aseme Wamasai wamemkosea nini? Wamemtukana mzee wa watu anayechunga chunga makondo huko, wametukana na wakasema Wamasai bado ni wapumbavu. Aje hapa. Na kwa nini akimuumiza mtu? Kwa nini asimtibu yule mtu? Anasema mnifanye kitu chochote, hicho kitu kinatumiza wananchi.
Mtangazaji, mimi sina chochote cha kuongea kwa sababu wananchi, kumbuka, ukiwa mmoja na una watu 100 huwezi ongea chochote, kwa sababu mimi sijaongea chochote wala sijatukana mtu. Ila nimewaambia kwa nini mnanitukana mimi, maana wananitukana uchawi. Sasa sijui nilishaloga nani. Siwezi surutishwa kitu ambacho sijatukana, ila wenyewe ndo waliyenishambulia mimi. Mimi nimekuta wakati wameshamalizana. Unaona sasa mambo kama haya.
Saka na kutuambia Msukuma anatuambiaga nini? Huyu anatuambiaga nini kila siku? Mzee, nakukata makofi hata ujinga. Nakuambia, nakupa matukio ya huyu mzee Msukuma huyu hapa. Na mnisikilize vizuri. Huyu baba huyu ni kiongozi, lakini ni kiongozi hewa. Wananchi, naomba mnyamaze, mnisikilize. Naomba ifike inakotakiwa. Huyu mzee huyu anawalea watoto, analea watoto wake vibaya. Huyu mzee kuna kipindi simu iliibiwa, lakini mtoto wake alipofuatwa, yeye anasema mtoto wake sio mwizi. Wewe mzee hujawahi kuniweka ndani?
Ameweka.
Hujatuweka ndani na dola. Kusaga mtoto wake amegongwa pale, nikamsaidia. Nisikilizeni, naomba unisikilize Kusaga. Mtoto wake, mjukuu wake amegongwa pale, nikaenda nikamtafuta mtu aliyegongwa, aliyemgonga. Aliyemgonga mpaka nikampata. Lakini kilichotokea, maaskari wakaja wakanikomba, nikawekwa ndani, nikatoa 200,000. Dora uko wapi? Njoo. Njoo Dora. Njoo Dora. Huyu mzee ni sumu hapa. Huyu mzee ni sumu. Kutunyanyasa. Hata kutunyanyasa. Unatunyanyasa sana. Yaani wewe alisema hivi, nina maaskari ndugu zangu, hamniambii kitu.
Sogea kidogo.
Alisema hivi, ndugu zangu ni maaskari, hamniambii kitu. Huyu hapa, huyu.
Yuko wapi?
Huyu, huyu, huyu.
Amemweka ndani huyu.
Huyu. Wewe mama yangu tusipokuhamisha niite wa kike. Ningekuwa sheria na kupasua. Mniambii kitu. Sogea. Sogea.
Dani tigire. Dani tigire. Dani, Dani, Dani nakuheshimu. Dani nakuheshimu. Dani nakuheshimu.
Kwa nini hatunyanyase? Kwa nini
Niheshimu basi. Dani, Dani.
Unatunyanyasa kila
Nakuheshimu. Niheshimu. Mimi kaka yako. Dani kaka yako.
Unatunyanyasa kila. Nikatoa 200,000. Na mimi ndio nimemsaidia mjukuu wake alipogongwa akafa. Tukamtafuta mtu mpaka tukampata. Lakini baadaye akanigeuzia kesi kwamba mimi ile pikipiki ndio nimeitorosha. Mzee, nina machungu, lakini Mungu wa mbinguni utateseka mpaka unakufa. Imeniuma. Tulienda, muulize mtoto wako si huyu hapa na Diana. Ni baridi ilinipiga nikakurudisha nyumbani saa 8 ya usiku. Lakini ukawatuma maaskari
Naitwa Losingati Lempus Lekashu, balozi mstaafu. Lakini baada ya kuitwa, kwanza kamuuliza huyo kijana alionipigia simu, kuna nini? Njoo hapa. Kwa nani? Kwa fulani. Sasa baada ya kufika nikakutana na vijana, nikamwambia kulikoni, kuna nini? Wakaniambia huyu kijana amepiga mwenzake na nyundo. Yuko wapi? Amepelekwa hospitalini. Ala, yeye kijana aliyopiga yuko wapi? Akamwambia amejifungia ndani.
Wakanionyesha na kisu. Iko wapi hiyo kisu kijana? Nani mwenyewe kisu? Kisu chenyewe ndio hichi hapa. Kisu yenyewe ndio hii hapa. Na wanadai vijana visu viko viwili na nyundo. Ngoja basi. Na nyundo. Lakini baadaye vijana tena wakasema kinachotuuma zaidi, wazazi pia wanakaa na kauli mbaya ya matusi. Ngoja tu, akiongozwa na mama, vijana wanaposema. Nikauliza hii tabia ya kutengeneza ukabila kusema wa Arusha, tumemrusha nini? Umesikia Kusaga? Hiyo vitu inaumiza watu na inakera. Na huyo kijana sio mara kwanza, hata baba yangu mdogo alishamtukana. Tukaenda mpaka kata, lakini kazungazunga ikaachwa. Wa pili tena kapigwa hapa hapa, watatu tena. Sasa kilichomnusuru kaingia ndani kujificha, lakini la sivyo Kusaga angeingia hapa, angekuja hapa angeuawa.
Kelele haitasaidia chochote. Nasema hivi, issue hii iko kwa huyu kijana. Mimi naitwa Shia Madu, mimi ni balozi. Kilicho happen hapa ni kwamba huyu kijana waliopigana, taarifa tumechoka na huyu kijana anasumbua kutongoza mjukuu wangu ambaye ni mwanafunzi wa shule form 3. Sasa leo ameulizwa, sasa ameulizwa kwamba kama hayo maneno yanayofanyika namna hiyo kama yako sahihi, twende kwa baba yangu. Kijana wangu akamwambia hivyo. Sasa aliposema kwamba twende kwa baba yangu, sasa ndio kuleta shida pale, kuleta varangati, na wamemshambulia mtoto wangu, wamempiga mkono, umevimba hapa sasa hivi. Yeye naye akajitetea kwa kila njia. Na alikuwa anamuuliza yule mtongozaji kwamba wewe kwa nini unamsumbua mtoto wa shule? Twende kwa mzee pale ukajieleze, ambaye kutoka hapa kwenda kwangu pale. Sasa kosa kama ni hilo, yeye huyu namhitaji huwa anasumbua mtoto wa shule, kama yuko juu ya sheria kutongoza watoto wa shule, mamlaka wapi ya kupiga mtu? Ndugu mwandishi, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria wala juu ya sheria, tuko chini ya sheria wote. Sheria inasema hivi, mahala mtu unapovamiwa una haki ya kujitetea. Kijana wangu amejitetea vya kutosha, ameshambuliwa na vijana, kundi la vijana, akajitetea akafukuzwa mpaka kule. Mimi kutaka kumuokoa, wakampiga wakamkaragaza chini, akajifungia ndani. Hakupata sheria hiyo kwa mtu yoyote isipokuwa katika kuulizwa akarushiwa ngumi. Hakupata mamlaka popote pale, ila wamepigana. Hakupata mamlaka popote pale isipokuwa wamepigana. Wamepigana wote. Aliye kujifungia ndani angeuawa yupo. Yupo. Namleta. Ngoja, unahitaji nimlete kwa usalama, lakini amepigana, huyo amepigwa mkono, na yeye amepigwa kichwa. Amepigwa kichwa na huyo akapigwa mkono, na ushahidi uko wa kutosha, ushahidi uko wa kutosha. Kwa usalama wa ule kijana, anaweza akatoka akaeleza. Kama kiongozi balozi, nategemea hivi, kwa sababu yametokea hayo, ni kwamba tukae tuangalie haki iko kwa nani, kwa kila mmoja. Siwezi kwa hawa kusema ni wabaya, ama mimi ni mzuri, ama mimi mzuri ni hawa ni wa namna gani. Tukae tuangalie kwamba haki iko wapi. Sina namba za polisi. Namba za polisi sina. Sikuwa nazo. Nimemwomba ndugu yangu Fred hapa, sawa? Apige simu.
Fredi hayukogo hivyo.
Na wanataka kuchoma nyumba sasa.
Nyumba hii.
Wanataka kuchoma nyumba.
Kwa majina naitwa Shamimu Mohamed Juma, ni mdogo wa mtu aliopigwa ngeu. Yule ni kaka yangu. Kaka yangu mimi ninavyomjua ni ana ukorofi, lakini ukorofi wake yeye hawezi kupigana na mtu hivi bila kufanyaje, bila kugombana naye. Ila tukio la leo lilivyotoka, linavyosemekana kwamba kaka yangu mimi alikuwa amekaa dukani. Alikuwa amekaa dukani, huyu kijana ambaye amempiga akawa ameenda na wenzake.
Alivyokuwa na wenzake wakaenda kumtoa kakaangu kule alipokuwepo, wakamleta huku kwamba twende tukaongee. Kufika huku ndo akamwotea na nyundo, akampiga nyundo ya kisogo. Nyundo za kisogo ndo amempasua kisogoni huko. Alafu tulivyokuja hapa tunauliza kwamba tunamtaka kijana aje hapa na huyo msichana ambaye anasingiziwa kwamba alikuwa anatembea naye aje aseme kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Kijana akaanza kututukana na kutuita sisi ni wajinga, sisi ni manguruwe. Huyo kijana kwanza, kijana ndo ameanza kwanza kutukana. Baada ya kutukana kijana, sisi tukawa tunaongea, akamfuata hadi baba wa kijana mwenyewe, akamfuata huyo kijana sasa na baba yake. Akamfuata baba yangu mimi. Akawa anamwambia kwamba mzee, mbona unaongea sana? Una kelele, unajua nini kinachoendelea? Tukamwambia sio kwamba tunajua kinachoendelea, tunamtaka huyo kijana aje hapa ajieleze maelezo yake ambayo tunataka tujue kwamba ni yupi amekosea. Wakakataa kusema. Mwisho wa siku yule kijana, kwa sababu anajulikana ni tabia zake, kwa sababu ni tabia zake ambazo amezizoea, akawa ametoka hapo. Kuna vijana wa huu mtaa hapa wanayemjua tabia zake ni mbaya, wakawa wamekuja. Walivyokuja sasa, yule kijana alivyowaona hao kijana hao vijana wamekuja, akakimbia. Alivyokimbia akaenda kushika nini? Si hivyo visu. Alivyoenda kushika visu, wale vijana ndio wakawa wamemkimbiza. Sasa katika kumkimbiza, mimi mwenyewe nilikuwa nimesimama pale, akanipusha, akanisukuma, akaingia pale ndani. Alivyoingia ndani hakuguswa kitu chochote. Yule kijana hakuguswa popote, hata kosi hakupigwa. Baada amepigwa, baada ya kufanyaje? Kutoa hicho kisu ndio. Baada ya hapo mama amekuja, haulizi nini kinachoendelea. Mama akaanza kutukana na yeye pia anatoa matusi.
Ndo amezoea
Tukasema kama wewe ni balozi, kwa nini usisikilize wananchi wako na baada ya hapo unawatukana?
kwa hizi jamani.
Ndio tulikuwa tunataka, hiyo ni uongo, sisi hatujui. Sisi hatujui hilo. Ila tulikuwa tunataka tumuite ili aje tuwaulize wote shida ni nini. Ila wale wakamkataza kijana wao kuja, na baada hapo wakamkimbiza ndani.
Ni DJ napiga mziki kwenye maharusi, masend off pia kwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi nikawa napita naenda kazini. Sasa nikapishana na mtu kama vile anachungulia. Anakuwa anajibia hivi, akawa anakuja. Ila anakuja hivi kidogo akarudi tena nyuma. Mimi hajaniona maana nilikuwa ndo natokea namuona yule pale. Basi mara mwisho akaenda mbele, sasa mimi nikazunguka hivi labda hata nitamuona, sikumuona. Basi mimi nikaendelea na kazi zangu nikaondoka. Sasa leo ndio ikabidi sasa nifanye operation ya kumtafuta ili tuje tuongee, nimpeleke kwa mzee, maana mzee ni balozi. Ehe. Kwa nini anamsumbua? Na mjomba wangu alikuja kunilalamikia kwamba kuna kijana ananisumbua kila saa, mimi nikitumwa ananizuia, hata nikienda shule ananizuia. Umeona? Kwa hiyo ikabidi sasa leo ndo nikamfuata pale dukani nikamkuta amekaa. Alivyoniona akanikwepa, maana si ameshajua mimi ndo mjomba wake anajua. Kwa hiyo akanikwepa. Ile kunikwepa mimi ikabidi nimfuate kitaratibu, nikamwambia sasa vipi? Wewe ndo Omari eh. Samahani, naomba twende hivi mara moja, kuna mazungumzo. Hakubisha, tukaenda. Tulivyofika hapo sasa ndo tukakaribia kwa balozi. Nikamwambia una shida gani na yule binti yetu? Mbona kila saa unamsumbua, hata akienda dukani unamsumbua, una shida gani naye? Akasema mimi sina shida naye bana, hata muulize, mimi nina shida na mazoea na mama yake. Kaambia mama yake unakuwaje na mazoea naye na wakati yule ni mtu mzima? Yaani uwe na mazoea na mwanafunzi, na mwanafunzi hawezi kuongea uongo. Anaenda shule unamzuia kwa nini? Kwa kijana akawa anamkaidi. Sasa nimemwambia wewe twende tu kwa mzee ukaongea naye, maana mzee ilibidi mimi nije nikutafute mimi kama mjomba, tuwe tuyazungumzie yaishi. Akaanza ukorofi pale, ndo kuanza kurushiana maneno. Maneno mwisho wa sasa akawa kama vile ananisukuma. Achana na mimi bana, mimi sitaki mazoea. Mimi binti yenu kwanza simjui. Mimi nafanyaga mambo yangu, mimi hata ananishobokea mwenyewe. Sasa ikabidi watu walikuwa pale wanasikiliza maneno yaliyokuwa yanaongelewa pale. Akakataa, ndo tukaanza kusukumana pale, kusukumana, mwisho wa saa ndo tukatokea ugomvi mpaka nikaumizwa hivyo. Wakaja ndugu zake wakanikimbiza na mapanga. Alikuja mmoja ana nyundo, mwingine ana rungu, mwingine ana sime, sijui. Mimi nikabidi nikimbie, mimi nikukimbia nikatokezea. Mimi nikatokea huko ofisini kwangu. Hivyo mimi sijampiga nyundo, hata sina nyundo.
Naitwa Omari Mohamed Juma. Nimefika dukani pale, mtu akaja akanichukua. Alivyonichukua akanifikisha mpaka hapo hivi, ndo akaja akanipiga na nani na nyundo kichwani. Mimi ananiambia kwamba mimi namsumbua mtoto wa dada yake. Namsumbua yeye, ananiambia mimi namsumbuaga. Na sijawahi hata kuwa na mahusiano naye. Nani?
Hapana, hapana, sina mahusiano na mtu yoyote. Ndio hivyo yani, mimi nina mazoea na mama yake. Umeona eh? Na mazoea na mama yake. Sasa ukaribu wa mama yake na mimi, watoto na wao wakawa na ukaribu na mimi wa kuongea. Sasa na yeye ndo akawa ananiambia kwamba mimi namsumbua mtoto wa dada yake. Eh. Ndio yeye sasa mjomba mtu. Eh. Kuna nyundo vile vidogo vile vya nani kokoto vile vidogo vidogo vile. Eh. Eh, akanipiga. Eh, a. Ni leo tu amenikuta sehemu nimekaa akaniambia nilikuwa nakutafuta sana. Eh. Kama nilivyokuambia kuhusu mimi na mazoea na mama yake. Umeona? Sasa yeye mjomba mtu. Mjomba mtu. Urafiki. Hapana. Hapana. Sasa yeye mwenyewe sasa ndo ameniambia hivyo. Yeye ndo hasa amenikuta tu, amenikuta nimekaa sehemu akanivuta, akaja mpaka pale akanipiga. Ndo nikaanza kupangana naye mimi na yeye, nikatupa ile nyumba sio ndo ikadondoka chini sasa ndo kawa tumeshikana mimi na yeye. Sasa ndo watu wakaanza kuja pale.
Naitwa Fredrick Kikukwa, ni moja kati ya mabalozi wa eneo hili. Nimepokea simu kutoka kwenye eneo hili kwamba kuna vijana wamepigana na mmoja kumpiga mwenzake kupitia kwa kifaa kinachoitwa rungu. Sasa baada ya kufika nikakuta hiyo taharuki, na kilichofanyika kwanza tulitoa huduma ya kwanza kwa kijana huyo kukimbizwa hospitali. Mimi sikushuhudia, lakini amepigwa na nyundo kichwani upande wa kisogo. Sasa baada ya kufika hapo tulitoa huduma ya kwanza ya kumkimbiza hospitali ili kuweza kwanza kuokoa kama ana changamoto kubwa aweze kupata nafuu na kurudi katika hali yake ya kawaida. Ilibidi tupambane kuwaita polisi kwa sababu wananchi walizua taharuki kubwa ya kuhatarisha maisha ya kijana ambaye ndiye alimpiga huyo kijana mwingine ambaye alikimbizwa hospitali. Sasa tukajaribu kuwaita polisi ili kuweza kuokoa maisha ya kijana yule, lakini vile vile haki itendeke, kwa sababu hasira ya wananchi ilikuwa ni kubwa sana, na inavyosemekana ni matukio yanayojirudia mara kwa mara kwa familia hiyo. Sasa tulichokifanya, familia hii ni ya familia ya kiongozi wa shina, kwa maana ni balozi. Sasa mtoto aliyehusika kupigana na au kumpiga huyo kijana ni mtoto wa balozi. Tunachoshukuru Mungu, polisi walikuja kwa wakati, tumewapigia simu, wamefika kwa wakati, wakamchukua kijana, wameondoka naye. Hayo mambo mengine ya kisheria tunaiachia serikali.